Aha, mashabiki wa Zuchu wameshangazwa na muonekano wa Zuchu na wamekuwa na maswali mengi sana. Wanajiuliza, je, kamera anayotumia Zuchu ni kamera gani hiyo? Ama photoshoot anazozifanya anazifanyia wapi? Zinazomuonyesha ama zinazomfanya aonekane tofauti kuliko anavyoonekana live. And of course hii ni kesi kubwa kwa watu wengi sana, especially mastaa. Yani vile ambavyo unawaona kwenye mitandao wanakuwa ni mpaka unasema hivi huyu ameumbwa au ameshushwa, lakini ukimuona live kidogo unajiuliza mara mbili mbili, hivi huyu ndiye yule ama ni vipi? Kwa hiyo hata kwa Zuchu pia watu wameanza kujiuliza maswali. Kuna watu ambao wamemuona live sasa hapa kuna kitu ambacho wamekizungumza, unaona, kwa watu ambao wamebahatika kumuona live. Unafahamu sasa hivi Zuchu ni mtu mkubwa, kwa hiyo ukimuona live I say unamshukuru hata Mungu kwamba da, leo nimemuona Zuchu. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekutana naye, walivyomuona live wakagundua kwamba Zuchu wa huku sio Zuchu wa kule tunayemuona kwenye mitandao. Je, inakuwaje kuwaje watu wanafanya hiki kitu? And of course hili si kwa Zuchu tu, hata kwa Zarina Hassan unakumbuka kitu ambacho alivyokuja Bongo watu walimnanga sana kwa kitu kama hiko. Lakini yoyote ni kutokana na kwamba picha tunazoziona kwenye Instagram wakipost, unaona mpaka Mange alienda mbali zaidi akasema huyu kuna application ambayo anaitumia kwa kufanya editing, yani kwamba vile ambavyo anapiga picha anakuwa anajiedit, anakuwa very slim, anakuwa very kipotable, ndo anakuwa anafanya nini, anapost. Kwa sababu alivyokuja Bongo Zarina Hassan kila mmoja alimuona, na hata I mean Juma Lokole aliingilia kati, unaona, akasema da, yani Zari ukimwona live wa shaboko huyu hapa. Oh, sasa kuna ile namna fulani. Sasa yule alizungumziwa mwili, unaona, lakini kwa upande mwingine pia hata sura unayomuona nayo akiwa live na kwenye picha ni vitu viwili tofauti kwa wale ambao walibahatika kumuona Zari alivyokuja, na ndio kitu ambacho kimetokea kwa official Zuchu. Kuna mmoja kuna bango fulani unaona la huko mjini Twitter. Unaona kuna mtu aliwekwa picha ya Zuchu tena akaandika picha ya Zuchu ni nzuri kuliko yeye. Yaani picha ni nzuri kuliko mtu mwenyewe. Unadhani hapa amemaanisha kitu gani? Ehe, yani anamaanisha kwamba yani unavyomuona mtu kwenye picha alafu ukaja kumuona live ni vitu viwili tofauti. Sasa kwenye comment kuna mtu akasema, jamani hawa mastaa nimewaona Chato du wazuri Instagram, ila ukikutana nao live unakufa jamani, wanatisha. Mwingine aka comment akasema ukikaona live sasa vimdomo vyake kama kabutaji. Ehe, huyu mwingine akasema hii picha ambayo amenanilia sasa, alisema Zuchu alivaa kama mwalimu wa kwaya siku ile eti ya Chato. Jamani, watu wanamchokoza Zuchu. Anyway, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, kila mmoja anajiuliza sasa inakuwaje kwaje Zuchu wetu awe na muonekano huu kwenye picha alafu huku sehemu nyingine awe vile. Ni kitu gani ambacho anakifanya, kwamba filter ndo inabadilisha muonekano au yani hizo picha za Insta anazidisha filter au ndo editing kwa sana ama ni vipi? Na lakini pia hawajazungumzia mtu mmoja, watu wamesema huko Chato, unakumbuka siku ile ya kumwaga hayati Magufuli kule Chato, mastaa wengi sana wengi sana walishiriki katika lile tendo, na watu wengi sana walipata kuwaona huko wale ambao walibahatika pia kwenda Chato. Kwa hiyo watu waliowaona mastaa wanasema da, yani hawa watu bora hata kwenye picha ukiwaona Instagram ni wazuri, ila ukikutana nao live wanatisha. Sasa mastaa, hebu tuambie ni kitu gani ambacho mnakifanya? And of course lakini ni kawaida hata wewe mwenyewe ukitaka kutupia picha yako lazima uitathmini kwanza. Yaani uithaminishe kwamba je, hiki kitu kinafaa kwa ajili ya kuwapa watu, kwa sababu ubora wa muonekano wako ndo unakuwa yani watu wanazidi kukufuatilia. Kama ni comment zitakuwa nyingi, kama ni like zitakuwa nyingi, kwa mtu ambaye akikuona mara ya kwanza atashawishika kukufollow. Unaona? Kwa kuna vitu vingi sana vinaongezeka kwa katika muonekano tu wa picha, na ndio maana mastaa wengi sana wanakuwa ni kama na wanakuwa na kama ushindani fulani kwenye mavazi, kwenye mionekano yao ya sura, kwenye nini, yani kila kitu, kwa sababu ni soko lile pia. Kwa hiyo ni watu ambao hawawezi Kutupa kitu bila kwanza, yani kutupia kitu kwenye mitandao bila kwanza kukitafakari kwamba je, hiki ni kizuri, chafaa kwa ajili ya kutazamwa, chafaa kwa ajili ya kusikilizwa, chafaa kwa ajili ya nini hivyo yani. Kwa hiyo haina haja ya kuwalaumu sana, ni kwa sababu tu wapo kikazi zaidi na ndio maana wanafanya hivi. Sasa jamani, wamemuingia tena Zuchu, wametoka kwa Zari wamekuja kwa Zuchu, wanamuuliza kwamba imekuwaje, mbona kule tulivyomuona Chato? Eti mmoja akasema kwamba da, alivaa kama mwalimu wa kwaya. Zuchu alipiga mavazi yake ya black, then juu akaweka kama kamtandio ka peach, then kwenye raba huko akavaa raba za peach ambazo zinafanana na kamtandio kake. Ndio watu wanasema eti alivaa kama mwalimu wa kwaya. Watu washaanza kumtania Zuchu, subirini mtoto wa watu alie. Anyway, issue nzima ndo iko hivyo. Wewe unafikiri ni kwa nini mastaa wengi wanakuwa na mabadiliko haya? Sometimes mtu ukimuona hana makeup utasema da, huyu bora tawe anapaka makeup kila siku. Lakini muda mwingine kuna wengine wanasema da, bora hata usio unapaka makeup zinafanya nini, zinakuchukiza. Kwa hiyo ni ile hali fulani tu, ni kwa sababu ya status zao. Unaona, I can say kwamba yani mtu unafanya kila kitu kwa ajili ya soko lako, kwa sababu ukiposti kitu kibaya, ukifanya kitu kibaya, hakuna mtu ambaye atakufuatilia, never. Na ndio maana hata bora hata waonekane live wako hivyo, lakini huku kwenye picha sehemu ambayo wanaonekana zaidi na watu wengi wawe vizuri, unaona, watupie vitu vyenye ubora, unaona, ndivyo ambavyo wanafanya. Ndio maana hata nikakutolea mfano wewe mwenyewe ukitaka kutupia picha FB, Instagram au whatever, kwenye social network yoyote ama social media yote, lazima utaanza kwanza, yani kama kuiedit utaiedit sana. Kama ndo hivyo, wale ambao wanatumia Snap ndo wanachukua picha kupitia Snap, yani ili mradi tu wana muonekano wa kuvutia. Kwa hiyo hata hawa pia kuna vitu ambavyo wanavifanya ili mradi kuboresha mambo yao binafsi. Sasa anyway, issue ndo iko hivyo. Kwa mtazamo wako, kama uliwahi kukutana na Zuchu, ukimuona live anaboa au ni vipi? Yani kwako wewe ambaye ulibahatika kumuona, na kama hujamuona, una kipi cha kumshauri Zuchu juu ya hili kwamba apunguze filter ama ni nini? Uta drop comment yako kuniambia. Lakini kwa habari nyingine zaidi, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mimi hapa sina la ziada, nikutakie wakati mwema.